Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku leo tunakwenda kuleta dua ambayo watakiwa uisome katika robo tatu ya usiku. Ikifika robo tatu ya usiku, basi utasoma dua hii. Wallahi ni mujarrab sana, ni dua ambayo majibu yake ni ya haraka sana, na baada au kabla kusoma utatia nia na utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini haja yako, nini unahitaji, kisha baada hapo utaomba dua hii biidhnillahi ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kabla sijaleta hiyo dua kwa muda huu, niwakumbushe kitu kimoja tu. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tutaendelea na darasa mbalimbali zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bila kusahau adhkari na dua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na niwasihi tukithirishe sana kufanya adhkari sana katika mwezi wa Ramadhani na kuomba sana maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule mtu mpenda kheri, kwa yule ambaye anapenda kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi autumie sana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo niwaombe watazamaji wangu wa chaneli hii, inshallah basi tuwe hadhiri katika hili na tuwe tayari kuyafanya haya ili tupate nusra mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo tunakwenda kuwaletea dua hii. Ni dua moja muhimu na ni nzuri sana, na ukiifanya basi kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata ndugu yangu katika imani. Sote sisi ni wahitaji kwa Allah, tuna shida, tuna dhiki, tuna maradhi, maisha magumu, hali zimekuwa mbaya, biashara hazieleweki. Wako baadhi ya watu wengi leo wanapiga simu, wengine wako nchi za nje, wanatafuta vibali vya kuishi imekuwa mtihani, vibali vya makazi imekuwa mtihani, wengine shughuli zao zimekuwa zina mtihani, wana mitihani lakini wana mitihani sana. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bahati nzuri, dua nyingi nazoelekeza humu katika chaneli yetu hii ni dua ambazo hazina mushkili. Tunaelekeza na mambo ambayo si ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu anapenda sana kuomba dua yeye, kuomba yeye na wala asishirikishe na kitu chochote kile. Kwa hiyo inshallah niwaombe watazamaji wangu wa chaneli yetu hii, inshallah basi tufanye mara moja istighfar. Nikuombe hapo chini kwenye komenti yako hapa andika astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, andika astaghfirullah mara tatu inshallah, ili kuleta istighfar. Huu ni mwezi wa kukithirisha sana kuleta istighfar inshallah. Kwa hiyo katika komenti yako hapo chini andika astaghfirullah thalatha marati, ay mara tatu yani. Inshallah baada ya kusema hayo sasa, chukua karatasi, chukua peni, nianze kukuletea adhkari na hii dua, na hii ifanye mwisho wa usiku, yani kipindi kile ambacho nakaribia kwenda alfajiri, bi maana saa 9, 9:30, nenda mpaka inakwenda alfajiri, dua hii ndio ifanye katika muda huo. Na nimeleta katika mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi tunaamka qiyamul laili, kuswali usiku, basi inapendeza dua hii inshallah kuileta katika muda huo wa usiku. Ndugu yangu, jambo la kwanza kabisa hapa nisikize vizuri. Jambo la mwanzo kabisa kabla ya kusoma dua hii, watakiwa ulete istighfar. Istighfar bi maana utasema astaghfirullah mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah, au utasema astaghfirullahul azim, astaghfirullahu alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullahu alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, kitu kama hicho, au astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kama itakuwa nimekosea basi inshallah nimeteleza katika hilo, lakini kifupi tulete istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Na inapendeza istighfar yako ifanye mara 100, ifanye mara 100, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukimaliza kuleta istighfari, anza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim Fil alamina innaka hamidum majid. Au la, utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Utasema hivyo inshallah. Baada ya hapo sasa ndio utasoma dua hii, isikilize kwa makini sana. Utasema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulli wala takilni ila nafsi tarfat aini. Narudia tena, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfat ain. Allahumma la sahla illa ma ja'alta sahla wa anta taj'al alhazna sahla idha shi'ta. Utasema tena Allahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha'u wa tunzi'u almulka mimman tasha'u wa tunzi'u almulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanu dunya wal akhirah wa rahimuhuma, rahmanu dunya wal akhirah wa rahimuhuma tat'imuhuma man tasha'u wa tamna'u man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati tu'nini biha an rahmati mimman siwaka ya Allah. Narudia tena dua hii jamani. Unasoma ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata ain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al alhazna sahla idha shi'ta. Idha shi'ta. Allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tu'izzu man wa tunzilu al-mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanu dunya wal akhirah wa rahimuhuma at'imuhuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u arhamni rahmatan tughnini biha an rahmatin min siwak man siwaka ya Allah. Nitaiandika hapo chini inshallah kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuichukua dua hii. Sasa anza na istighfari, astaghfirullah mara 100. Baada ya istighfari mara 100 utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabi wasallam. Ukimaliza utasoma dua hii mara 7. Lakini kabla kuisoma, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu nini unachokihitaji. Kisha baada hapo inshallah nenda kasome dua hii, alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho wewe unachokihitaji. Dua hii ifanye mwisho wa usiku, bi maana robo tatu ile ya usiku, theluthi ya mwisho ya usiku, ina maana kuanzia saa 9 kwenda mpaka alfajiri. Basi muda wote huo nenda kafanye dua hiyo na utaona maajabu yake insha Allah. Niwaombe wale ambao wanaangalia channel yetu na bado hawajasubscribe, basi wasubscribe ili waweze kupata faida na darasa mbalimbali ambazo kwamba tunazileta katika vipindi vyetu hivi. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo la adhkari na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.